Haleluya TV, changing the world from pain to praise.
Tafadhali naomba uabudu pamoja nasi na mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Amen.
Tunamwabudu Mungu aliye mtakatifu, asiyefananishwa na chochote, asiyelinganishwa na chochote.
Yes. Yes. Yes.
Kwa Kiebrania tunamuita Kadosh.
Yes, Kadosh.
Kadosh.
Repladabasoto bosiata.
Remashakate kaya makaya mama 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 mama.
Yes, sanara lekodo bosheta la diadabas. Sante Daddy. Sante Jehovah. Wewe ndiye Mungu na hakuna Mungu mwingine zaidi yako.
Remashakate kaya makaya mashekate kaya mama mama mama.
Sifa na utukufu ni kwako Baba yetu.
Pokea ibada hii Bwana.
Baba yetu, pokea ibada.
Pokea ibada hii Bwana.
Yes, Lord.
Pokea ibada hii Bwana.
Yes, Lord.
Iwe ni manukato mbele zako.
Yes, Lord.
Kadosh, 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 Kadosh.
Hey. Yes, Lord.
Kadosh, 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 Kadosh.
Yes, Lord.
Is the Lamb of God who sits upon the throne.
Yes, Satana Mandere Boshata.
He alone is worthy of our praise. Kadosh, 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 Kadosh.
Kadosh.
Kadosh, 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 Kadosh.
Yes.
Is the Lamb of God who sits upon the throne.
Yes, Lord.
He alone is worthy of our praise.
Yes, Lord.
Kadosh, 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 Kadosh. Kadosh, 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 Kadosh. Is the Lamb of God. Is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of our praise. Kadosh, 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 Kadosh. Kadosh, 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 Kadosh. Is the Lamb of God. Remashakatekaya. Unaweza kusimama tumwabudu Bwana pamoja. He alone is worthy of our praise. Kadosh, Kadosh. Remashakatekaya mama mama mama. Kadosh, Kadosh. Kadosh, Kadosh. Is the Lamb of God. He alone. He alone is worthy of our praise. Ah, Is the Lamb of God. He alone. He alone is worthy of our praise. Come on, come on, come on. Give him worship. Give him worship. Give him worship. Give him worship. Mwabudu Bwana, liadhimishe jina lake. Yeye ni Mungu mtakatifu, hachangamani na uovu. Amezungukwa na maserafi na makerubi, wanainama na kuinuka mbele zake, wakisema Kadosh, wakiita mtakatifu, wakisema wewe ni mtakatifu. Tunaungana nao kwenye madhabahu ya asubuhi ya leo, tukiinama na kuinuka mbele zake. Yeah. Ah. Ah.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Hebu muazimishe Mungu kwa maneno ya kinywa chako. Mwambie Mungu asante. Paza sauti yako, mwambie Mungu asante. Kwani usiinue sauti yako mbele za Bwana? Kwani usiinue sauti yako popote unaposikiliza na kutazama, ukamwambia Mungu asante na kushukuru. Asante kwa neema yako. Asante kwa ajili ya nguvu ya msalaba. Asante Bwana Yesu kwa huruma na rehema zako. Baba, tunakushukuru. Asante Mungu wetu. Asante uliye mtakatifu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Hallelujah. Mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza makofi yako mengi zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Nataka niseme nawe maneno machache. Thank you, praise. God bless you. Hallelujah. Nataka niseme nawe maneno machache ambayo yataenda kuijenga imani yako asubuhi ya leo. Mwambie jirani yako maneno machache ya kujenga imani yangu. Wow. Unajua tunaishi kwenye nyakati ambazo kila mmoja anakunenea mabaya. Tunaishi kwenye nyakati ambazo ukitembea kuna mtu anatamani ujikwae uanguke. Tunaishi kwenye nyakati ambazo dakika chache unasikia mtu kafa. Dakika chache unasikia mtu kapata stroke. Dakika chache unasikia mtu kapata aibu. Tunaishi kwenye jamii ambayo haikuwepo miaka ya 90, miaka ya 2000. Tunaishi kwenye jamii ambayo dunia iko kiganjani. Dakika chache unashangaa kuna tukio la ajabu kwenye mitandao yako. Lakini nataka nikwambie hivi, wewe ndio unaweza kuitengeneza kesho yako. Amen. Tunaishi kwenye mji au kwenye ulimwengu ambao hauna mema ya kumnenea mwingine isipokuwa kinywa chako ndio kinaweza kunena ya kweli juu ya maisha yako. Kila unayeonana naye, hata anayekupenda huyu leo, ana sababu ya kukupenda, na hiyo sababu siku ikiondoka atakuinukia. Narudia tena, hata anayekupenda leo ana sababu ambayo inasababisha akupende. Hiyo sababu ikiisha au ikiondoka, hata anaweza akakuinukia na akakunenea mabaya. Kwa nini sasa? Sababu ukijua inayosababisha watu wakunenee mema, itunze kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Unaweza, somo langu fupi linasema unaweza kupata usemavyo. Mwambie jirani yako unaweza kupata usemavyo. Mwambie jirani yako unaweza kupata usemavyo. Yes, mtunzi wa Mithali anasema mauti na uzima viko katika kinywa chako, na utakula matunda, tumbo lako litashibishwa matunda ya midomo yako. Jamii tulionayo, ulimwengu tulionao, huwezi kuubadilisha, ila Mungu anaangalia unasema nini kwenye kinywa chako. Ukisema kinachosemwa mtaani, ukisema kinachoenda na ulimwengu, utafeli. Mwanamke mmoja kwenye Biblia alikuwa ni mwanamke, alikuwa na mateso. Kwa desturi ya Kiyahudi ilikuwa hamna namna yoyote ambayo angeweza kufikia muujiza wake. Akajaribu kutafuta msaada kwa madaktari, kwa matabibu, wamuondolee ile aibu. Na aibu yake ilikuwa inasababisha akose ujasiri, akose ujasiri wa kujumuika kwenye jumuiya za watu wengine. Inawezekana unanitazama mahali fulani, kuna tatizo, kuna ugonjwa, kuna shida, kuna mateso ambayo yamekunyima ujasiri wa kusimama kwenye kundi la watu wengine. Habari njema nilionayo, hilo tatizo, huo ugonjwa na hiyo shida unaweza ukaiondoa kwa neno la kinywa chako. Haleluya. Biblia inasema mwanamke huyu aliteseka kwa muda mrefu. Kuna watu wengi sana wana mateso kwa muda mrefu, na mateso yao inawezekana hawana mtu wa kumwambia.
Inawezekana kuna mahali ambapo shetani amekubana na adui zako wanakuchezea, wanapambana na wewe, wanajaribu kukublackmail, na unajua kabisa shetani kuna mahali kweli alikupata. Nataka nikwambie, unaweza ukapangua kauli za maadui zako kupitia neno la kinywa chako. Ifike hatua umwambie shetani kwamba sasa imetosha, lazima niwe huru, lazima nisimame katika neema ya Kristo. Haijalishi nimepitia wapi. Past is over. My past is over. Biblia inasema tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Adui anatutesa kwa sababu ya kujifikiria kwamba sisi hatuwezi, ya kujifikiria na kujiandaa kwamba utashindwa. Kuna watu wameshajiandaa kabisa kwamba yeye atashindwa, yeye hawezi kufanya hiki kwenye familia yake, yeye hatokaa azae, yeye hatokaa olewe, yeye hatokaa jenge nyumba, hawezi kutembelea gari. Ushajiandaa. Nataka nikwambie, Mungu anaweza kuibadili historia yako kwa sekunde, ila unasema nini kwenye kinywa chako? Haleluya! Sababu Mungu sio mwanadamu wala sio mtu hata ajute. Akisema atalitenda, atalitenda. Hebu nikusomea habari fupi. Anasema na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa miaka 12. Hili ni andiko ambalo watu wanasoma kila siku, lakini mimi wakati nalisoma Roho Mtakatifu akanipa ufunuo kwamba unaweza kupata usemacho. Mwambie jirani yako, unaweza ukapata usemacho. Muulize jirani yako kila siku, katika maneno 10,000 kwa asilimia ndogo au maneno 5,000, mangapi unajinenea mema na mangapi unajiona umefeli? Asilimia kubwa hasa ya Wakristo wa leo, asilimia kubwa hasa ya warokole wa leo hawaongei juu ya ushindi wa maisha yao kwa ajili ya Kristo. Huyu mwanamke anasema alikuwa ni mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu kwa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi. Matabibu wako wengi. Anasema amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusifai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Inasema hivi, aliposikia habari za Yesu. Mwambie jirani yako, aliposikia habari za Yesu. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 anasema, basi imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Kristo. Aliposikia habari za Yesu. Wengi tunavurugikiwa maisha kwa sababu tunasikia negative nyingi kuliko positive. Tunasikia mabaya mengi kuliko mema. Leo hii hata watumishi wa Mungu wengi leo makanisani wanashindwa kukaa kwa sababu mitandao imesababisha watu wanasikia mabaya ya mtumishi wa Mungu, wanasahau mema na miujiza inayotokea. Kwa hiyo watu wanasema huyu hivi. Lakini nataka nikwambie, tangu mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, watumishi wa Mungu walioandikwa kwenye Biblia walikuwa na mema na bado kulikuwa na madhaifu yao. Tangia miaka ya 90 na ngapi, ya 70, ya 80, watumishi wa Mungu walifanya mema na walikuwa na mapungufu yao, lakini kwa sababu hapakuwa na mitandao hayakujulikana. Kwa hiyo waliona mema tu na imani zao zikainuka na watu wakapona. Lakini leo hii ukikoa tu ulishaandikwa. Ulishaandikwa. Kwa sababu ya nini? Ya utandawazi na mitandao iliyopo. Niliwahi kumsikiliza dada mmoja, aliwahi kuwa nadhani Miss Tanzania watatu hivi. Akasema hivi, zamani hata sisi tuliokuwa kwenye tasnia ya kujulikana, zilikuwa kuna hizo tulikuwa tunakosea, lakini kwa sababu kulikuwa unatakiwa uende ukaandikwe mpaka gazeti sijui la nani, na gazeti unakuta yako mawili matatu, kwa ya kwetu hayakujulikana. Lakini sio kwamba waleo wanafanya vituko zaidi, no, ila ni kwa sababu nyakati hizo kulikuwa hakuna sosi kubwa, vyanzo vikubwa vya uandishi. Sasa leo Biblia inasema huyu mwanamke aliposikia habari za nani? Sikiliza positive ndo zitakazojenga imani yako. Sikiliza vitu vitakavyojenga maisha yako.
Mtu mmoja niwahi kusikia mwana falsafa mmoja anaongea, ni mwandishi, akasema ukitaka ufanikiwe Tanzania, anzisha au fungua website au fungua application ya kuongea mabaya au kusapoti vitu vibaya au kuongea vya watu vibaya. Huyu leo tumemuona hapa, yani wewe unapiga tu makosa, wanakuambia kwa muda wa mwezi mmoja, miwili, mwaka mmoja unakuwa milionea. Lakini ukifungua application ya kufundisha neno la Mungu au ukafungua website au TV ya kuongelea mambo ya Mungu, kwa muda wa mwaka mmoja unaweza ukawa maskini kwa sababu unatakiwa ulipe. Hutapata viewers. Lakini leo ukianza kufungua mabaya, udaku, si nini, Tanzania utafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu nature ya kizazi cha leo kinapenda kusikiliza mabaya kuliko mema. Huyu mwanamke alisikia habari za nani? Za Yesu. Aliposikia habari za Yesu zikajenga imani yake. Anasema akapita nyuma ya mkutano akagusa vazi lake. Lakini mstari wa 28 anasema kwa maana, anasema maana alisema, maana alisema nikigusa vazi lake tu nitapona msiba wangu. Alisema, alianza kusikia, alafu akajisemea ndani ya moyo wake, na aliposema kile alichosema ndicho kilichotokea. Kama hutosema ndani ya moyo wako, huwezi pata unachotamani kufika kwenye maisha yako. Lakini huwezi sema kama usikii vitu vya kusema. Huyu kwanza alisikia habari za Yesu, alafu akasema. Leo wewe unasikia nini? Muulize jirani yako, leo unasikia nini? Muulize jirani yako, leo unasikia nini? Unafungua simu yako unasikia nini? Unafungua redio yako unasikia nini? Unafungua TV yako unasikia nini? Kile unachokisikia ndio kitakachojenga imani yako. Leo nimekuletea habari njema kwamba sikiliza habari za Yesu Kristo wa Nazareti. Na baada ya kusikiliza habari za Yesu Kristo, kila unapotamani kufika au Mungu akupeleke, utafika kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi mengi. Wangapi uko tayari ufike? Acha nitamke juu ya maisha yako kwamba Mungu akupe usemacho kwa jina la Yesu. Pale unapofikiria kufika, Mungu afungue mlango wa kukufikisha. Pale unapofikiria Mungu akuinue, atakufikisha hapo kwenye kuinuliwa huko, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.